Serikali na wadau wa masuala ya kijinsia wakati wakiendelea kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia katika halmashauri ya Arusha iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, katika mwezi Julai 2023 hadi Januari mwaka huu kumeripotiwa matukio 593 ya vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia, huku ukatili wa kingono ukiongoza kwa kuwa na matukio 272. Mwanasheria mkuu wa halmashauri hiyo akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri hiyo Monica Mwailolo wakati akitoa taarifa hiyo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo katika halmashauri hiyo imefanyika katika shule ya sekondari ya Lengijave.
Ubakaji, ulawiti, kurithi wajane, mimba za utotoni, ukatili majumbani na ndoa za utotoni. Matukio ya ukatili kwa jinsia ndani ya halmashauri yaliyoripotiwa toka Julai 2023 hadi Januari 2024 ni 593 za aina mbalimbali za ukatili kwa jinsia ambazo ni ukatili wa kimwili matukio 220, ukatili wa kingono ni 97, ukatili wa kisaikolojia 272 na ukatili wa kiuchumi ni matukio 4.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye ni afisa maendeleo ya jamii wilayani humo Flora Msilu amesema maadhimisho hayo yatatumika kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili, huku yakiwahimiza wanawake kujihusisha na shughuli za kiuchumi.
Inabidi wanawake tujitokeze katika shughuli mbalimbali za uzalishaji ili kuondokana na dhana ile tegemezi kwa kuanzisha shughuli za kiuchumi kama vile usindikaji, ushonaji, biashara mbalimbali na utengenezaji wa bidhaa, mfano sabuni za mche, sabuni za maji, za unga na kuongeza kipato na kutokomeza umaskini. Maadhimisho haya pia yatatusaidia kuelimisha jamii kuongeza jitihada katika kupambana na ukatili wa kijinsia ili kuondokana na mfumo dume uliopo na kuelewa kuwa wanawake na wanaume ni sawa katika haki za kibinadamu na wote wana uwezo wa kufanya kazi.
Tunapaswa haya matukio ya ukatili ambayo yanaonekana kwamba yamepanda, tunapaswa sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuyatokomeza masuala haya ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa lengo la kusaidia watoto wetu hawa au vijana wetu hawa waweze kutimiza ndoto zao za baadaye. Kila mmoja hapa ana ndoto yake ambayo anawaza au ana maono nayo aweze kufikia wakati wa ujana wake au wakati wa kuitwa mtu mzima. Sasa ili tuweze kuwasaidia, ambapo sisi sasa ndio akina mama ambao tuko hapa. Ina maana tunashirikiana kwa pamoja, tunachanganya nguvu zetu kwa pamoja kutokomeza matukio haya ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Lakini maadhimisho kama haya yanakuwa yamekusanya watu wengi wa aina tofauti tofauti wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo pia inatusaidia kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi, lakini pia inatusaidia watu waone, wanajamii waone kumbe hawa watu wanachokifanyaga pia serikali inasisitiza.
Wakina mama tuache urafiki na watoto. Simama kama mama kwenye nafasi yako na kufanya yale majukumu unaopaswa kuyafanya kama mama. Mama akishasimama imara, baba atakuwa imara na watoto wa nyumba hiyo watakuwa imara na wataigwa na jamii inayowazunguka.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.